Laiti ningekuwa mimi ni mwanamke ambaye niko ninasikiliza kipindi hiki, nadhani ningefuta machozi alafu ningenyamaza, ningemshukuru Mungu kwa viwango visivyokuwa vya kawaida na kuliinua jina la Mungu. Wewe unajiuliza kwa nini ni lukeluke? Unajua, imefahamika watu wengi wakimnyanyapaa mwanamke na kusema mwanamke ni chombo kidhaifu, na maandiko yamepata kutuambia enyi waume ishini na wanawake kwa akili. Huenda ni kwa sababu wanawake hawana akili, na hii ndiyo watu huzania hivyo, lakini maandiko matakatifu hayamaanishi hivyo kama watu ambavyo wanaamini. Na hii ndio sababu ninasema kama balozi wa wanawake duniani, nikisema ingekuwa mimi ni mwanamke ningeluka na kupiga sauti na kusema asante Mungu, kwa maana ninaona mkono wako juu yetu. Sasa iko hivi, ukweli ni kwamba ninaanza kumfunua mwanamke katika maandiko matakatifu kutoka katika bustani ya Eden. Maandiko matakatifu yanapata kuniambia namna hii: wakati Mungu amemuumba Adamu na Adamu yupo katika bustani ya Eden, Adamu alikuwaga peke yake, alikuwa mkiwa sana, lakini Mungu alivyoiangalia dunia vizuri akagundua hii dunia nimeiumba, lakini hii dunia kuna kitu ilichopungukiwa ambacho ni lango. Na ndio maana hata shetani alikuwaga hahangaiki katika kumjaribu Adamu. Shetani alikuwaga bize na mambo yake, kwa maana shetani alionaga kabisa hakuna lango. Ili kitu kiweze kuwa kitu lazima pawe na lango, na hii ndio sababu Mungu anakuja anasema, Mungu akaona si vyema. Baada ya Mungu kuona si vyema, akaamua afanye msaidizi wa kufanana na mwamba, ambaye huyu mtu aliyokuja kufanywa, ambaye ndio huyo mwanamke. Jina la mwanamke la kwanza si Hawa, si Eva kama watu wanavyosema, bali jina la mwanamke ni msaidizi, ambalo ni jina alipewa na Mungu, bali sio jina alilopewa na mwanadamu. Kwa hiyo utapata kunielewa, jina la mwanamke ni msaidizi. Ogopa sana hili jina, na ndio maana nimesema ningekuwa mimi ni mwanamke ningefurahi na ningepiga kelele, kwa sababu ninaenda kujua ukuu wa mwanamke. Sasa utaelewa vizuri sana kwa ufasaha. Shetani alipoona kabisa kwenye taswira ya dunia kuna mwanamke amekuja, hapo shetani ndo akaanza moyo wake kwenda mapigo. Kwa nini? Tayari kwa maana Mungu amependezewa na mwanamke, na uumbaji wa Mungu unakamilika alipotokea mwanamke, bali si mwanaume. Uumbaji wa Mungu haukamiliki ilivyotokea swala, uumbaji wa Mungu haukamiliki alivyotokea nyangumi, uumbaji wa Mungu unakamilika alipotokea mwanamke. Mungu ndipo alivyomaliza, akaenda akakunja nne, alafu akarelax. Unajua ni sawasawa na wewe umefanya kazi yako, lakini unaona mbona hii kazi bado ina hitilafu, mbona hii kazi mbona kama bado, alafu ile kazi unakuja kuifanya kwa ukamilifu pap, unaifurahia. Hapo ndipo unapotulia na kujikubali katika kazi ambayo umefanya. Kumbe Mungu alijikubali na kujiona yeye ni mwamba baada ya mwanamke kuwepo katika bustani ya Eden. Sasa nini maana ya mwanamke kurudi katika nafasi yake? Maana mwanamke akirudi katika nafasi yake dunia imekombolewa, lakini mwanamke asiporudi katika nafasi yake dunia bado inatangatanga. Lakini mwanamke anavyokuja katika dunia amekuja na siri tofauti na mwanaume alivyokuja. Mwanaume amekuja pasipo siri ya Mungu. Mungu anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Kauli ya mwanaume inasema na tumfanye, ina maana ilikuwa ni teamwork. Lakini anapokuja mwanamke anakuja kisiri. Mungu anasema ya kwamba Mungu akaona si vyema, akaamua mfanye msaidizi wa kufanana naye. Kuna mambo mawili tofauti. Mwanaume palikuwa pana teamwork, lakini mwanamke anapokuja anakuja yeye mwenyewe na Mungu tu. Na hii ndio sababu Mungu hakutaka Adamu aone the way mwanamke anavyokuja. Ndio maana Mungu hakutaka kuita teamwork yake iwepo wakati mwanamke anakuja, kwa maana kuna siri ndani ya mwanamke. Na hii ndio sababu Mungu akaona si vyema yeye, bali sio na ile teamwork yake yeye kama yeye, akaamua kumleta msaidizi. Na wakati msaidizi anakuja, Mungu akamlaza mwanaume usingizi mzito. Kuna swali la kujiuliza. Adamu unayenisikiliza mahali hapa, mwanaume ambaye kila siku umekazana unasema mke wako ya kwamba wewe mwanamke, mwanamke sijui nini, mwanamke mdhaifu, mwanamke sijui nini. Sasa jiulize swali, huyu mtu anakuja kimpango kimkakati. Hey, anakuja kimpango kimkakati. Anavyokuja anakuja yeye na Mungu tu ndo anajua. Lakini wakati mwanaume anakuja, Mungu anamfanya mwanaume, anasema na tumfanye, na maana Mungu alikuwa na teamwork yake. Asemi Mungu na nimfanye na tumfanye. Elewa ya kwamba kuna siri ndani ya mwanamke, na ndio maana mwanaume alilazwa usingizi wa fofofo, asijitambue, asifumbue hata macho. Mbele maandiko yanapata kuniambia baada ya Eva kutokea pap, Adamu amelala usingizi mzito. Adamu anaamka ta, anafungua macho ka, anakuja kuona hey, huyu wa kufanana naye. Lakini kuna kitu ambacho Adamu hajuagi, Mungu aliongeaga nini na mwanamke, ama nyakati.
Ambazo Adamu amelala, Mungu alisemaga nini na mwanamke? Na hii ndio sababu atanielewa mama ambaye amezaa ama mama ambaye yuko na mtoto, anaweza akawa na katoto, kale katoto akaongei, ila kanamsikia tu, kanamwangalia tu mamake hivi, lakini mama utakuta anamwongelesha yule mtoto. Hii ni principle ya kiungu. Ni lazima Mungu wakati anamtoa Eva, Mungu kuna vitu ambavyo aliongea naye, na Mungu huenda wakati mwanaume amelala, Mungu akamwambia, umeona udhaifu wa mwanaume, mwanaume udhaifu wake uko hapa, mwanaume yuko hivi, mwanaume yuko hivi. Huenda Mungu alimwambia mambo mengi sana, na hii ndio sababu kitu ambacho kilifanya shetani akakosa usingizi. Lakini shetani mara ya kwanza alikuwaga analala anapiga tu usingizi, kwa sababu Adamu yupo peke yake, hakuna kitu chochote, hakuna special wote. Kumbe mwanamke ni special. Baada ya kuja kitu special, shetani alikosa usingizi. Alikosaje usingizi? Akasema hapa nitafute nafasi ya kukutana na hichi kiumbe cha pekee. Na hii ndio sababu wakati Adamu sijui alienda kuchimba dawa, I don't know. Na hii ndio maana huwa ninapendaga kuambia wanaume, acha kufanya mke wako atangetange, mshirikishe mke wako ajue mko pamoja. Adui akiingia na kushika sikio la mke wako ni hatari sana. Baba na bi akiingia na kushika sikio la mke wako ni hatari sana katika familia yako. Nakwambia, I am man of God. Nakwambia hii, ogopa sana bishop akishika sikio la mke wako ni hatari sana. Na hii ndio sababu nataka nikwambie, Adam baada ya kuachana distance kidogo tu na huyu mwanamke, maandiko matakatifu yananiambia ndipo nyoka alivyopata pale pale mpenyo pia, alivyopata ule mpenyo akasema hii nafasi siichezei. Siku ambayo utaacha kumsikilizisha mke wako vitu vizuri katika sikio lake, ukaanza kujitenga kwenda mbali kidogo, ndio siku ambayo kule pembeni watakuja kumsikilizisha habari mpya katika sikio lake, na ndio siku ambayo mwanamke atabadilika. Utashangaa nini kilichombadilisha. Kumbe kilichombadilisha ni wewe ambavyo hukutaka kumpa maneno katika sikio lake. Sikio la mwanamke linahitaji sauti yako ya unyenyekevu na upole na utulivu ili aweze kusikia. Na hii ndio sababu shetani anapoenda kwa mwanamke anamwambia namna hii ya kwamba eti Mungu amesema ati. Unajua neno eti, ati, hivi ni neno ambalo lina kaunafiki kaupendo. Ati wewe ujue ni mzuri sana, eti Mungu amesema. Unagundua kuna kaunafiki pekee ambako shetani alikuwa anakatengeneza juu ya mwanamke, na ndio maana baada ya mwanamke kuzingatia kile, ndipo mwanamke akachuma tunda akala. Alivyokula tayari kuna vitu ambavyo mwanamke aliongea na shetani. Mwanamke kuna vitu aliongea na Mungu wakati mwanaume amelala, na wakati huo mwanamke kuna vitu anaongea na shetani wakati mwanaume hayupo. Kumbe ndani ya mwanamke kuna mambo makuu mawili ambayo yanaishi ndani yake, kuna spiriti ya kiungu, kuna spiriti ya kishetani. Sasa kwa nini nakwambia mwanangu mzuri namna hii? Mwanamke anavyopeleka tunda kwa Adam, tayari kuna spiriti ambayo anayo. Alivyopeleka tu lile tunda, alivyompatia Adamu, Adamu akala. Kwa maana pale ambacho kilikuwa kinatembea ni spiriti. Na hii ndio sababu maandiko ukisoma Yeremia anasema, tazama Bwana afanya jambo jipya, mwanamke atamlinda mwanaume. Sasa utaelewa ya kwamba huyu mwanamke mafunzo ya kijeshi amejifunza lini? Mafunzo ya umisu ni chakalaboti amejifunza lini? Mafunzo ya kupigana kajifunza lini? Sasa atamlindaje mwanaume? Kwa kuwa mwanamke ana siri mbili ndani yake. Usikose episode inayofuata. Nami ninaitwa Balozi wa Wanawake Dunia Nzima. Unajiuliza hilo jina umelikuta wapi? Mbingu zimesema nenda kasimame na mwanamke mmoja ili aweze kufunguliwa. Nami niko mahali hapa. Nenda pale YouTube, The Door of Testimony, utakutana na vipindi vyetu ambavyo vikieleza ukuu wa mwanamke. God bless you. Mungu akubariki.